Hello vipenzi vyangu, hello vipenzi vyangu. Ramadhan Karim kwa Waislamu wote, na leo tungependa kuangalia kuhusu nguvu ya kufunga ama the power of fasting. Ikiwa ni Ramadhan, na kwa wale wote ambao pengine wamekuwa wakifunga na hawajui maana ya kufunga ni nini. Na kwa wale wanafunzi wangu wanajua, kwa sababu mara nyingi kitu cha kwanza kabla ya yote huwa nawafundisha jinsi gani ya kuamsha nguvu zao za ndani ama kuanza kutumia nguvu zao za ndani. Kwa hivyo the power of fasting ama nguvu za kufunga ni nguvu gani? Kwa sababu unakuta baadhi ya watu wanakuwa wanashinda na njaa bila kugain chochote. Kwa hivyo leo nataka kufunza ili uanze kujua maana ya kufunga na ni nguvu gani unastahili kugain, ili mwisho wa siku unapomaliza mfungo wako basi uwe na kitu umekipata. Kwanza kabisa, kufunga ni ile hali ya kuwa unaketi bila kula kwa muda wa masaa fulani. Kuna baadhi ya watu wanaenda kwa masaa 12, wengine wanaenda kwa masaa 24, wengine wanaenda hadi masaa 72 ambazo hizo ni siku 3. Kwa hivyo inategemea na mtu mwenyewe nguvu zake ni zipi ama ana uwezo wa kwenda kiasi gani. Ila katika huku kufunga ama kuketi bila kula, lazima uweke nia ya kwa nini unafanya mfungo ama ni kwa nini unafanya fasting. Kumbuka fasting ama nguvu ya kufunga inakufanya wewe uweze kuamsha nguvu zako kiroho. Haikufanyi wewe kufurahisha watu au waja au kupata sifa ya kuwa huyu anaweza kufunga ndani ya siku 3 bila kunywa maji, ama huyu anaweza kwenda siku 30 kwa kufunga kwa kila siku masaa 12. Hapana, hatutafuti sifa katika kufunga, ila tunafanya ili tuweze kuamka ama kufungua zile nguvu za kiroho. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kufunga hakuwezi kuwa kufunga tu bila maombi, ila maombi yanaweza fanywa bila kufunga. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kabla kufunga lazima utie nia ya kuwa ni kwa nini unafunga. Je, kwa nini umeamua kufanya mfungo wako? Nia gani ambayo unataka kuifanya? Kitu cha pili, tunafunga kwa sababu tunataka kuamsha nguvu zetu zilizo ndani. Mimi, wewe na kila mtu ana nguvu ndani yake. Na hapa ndipo inapokuja yale masuala ya kiroho ambayo kila siku nimekuwa nikiyafundisha. Hii nguvu ni aina gani? Kila mtu ana nguvu ndani yake, ila hii nguvu iko dormant, imelala, imejiviringa mara 3.5. Yaani watu nasema imejiviringa mfano wa nyoka, imelala ndani yako, iko dormant, inataka kuamshwa. Na kitu kimoja cha kuiamsha hii nguvu ni kupitia kufunga ama fasting ama kufanya mfungo. Na ndio maana unakuta mtu yeyote ambaye yuko awaken, kuna siku maalum katika wiki anaweza funga mara 3 kwa mwezi ama siku moja au mara 3 kwa wiki. Na hii siku ni ile siku yako nzuri ya nyota ambayo tunasema ni lucky day. Kwa hivyo kama hujafahamu siku yako ya nyota, lazima ujue nyota yako na siku yako ni gani. Kama wale Monday, tunasema Monday inamaanisha Monday ambayo ni ya Cancer day. Leo kama ni Sunday, ni Sunday ambayo ni ya Leo day. Kwa hivyo ikifika ile siku yako ya nyota lazima ufunge, kwa sababu kufunga husaidia kuamsha ile nguvu iliyolala ndani yako. Na nikisema nguvu, watu watasema pau, nguvu gani? Nguvu gani iliyolala? Mwili wa binadamu ama mwili wa mtu una vituo 7. Ushaisikia kuhusu chakras, wengine wanaziita energy centers, lakini mimi nitakwambia kuwa zinaitwa mabomba ya nishati. Ndani ya mwili wako uko na mabomba 7 ya nishati. Na kama wewe ni mtu wa ufuatiliaji sana wa awakening, basi ushaipita ukasikia maswala ya kuwa kuna kama root chakra, kuna sacral chakra, kuna solar plexus chakra, kuna heart chakra, throat, third eye chakra na crown chakra. Hizi chakra zote 7 ni yale mabomba ya nguvu ama ya nishati ambayo sasa yanahitaji kuamshwa, na kitu kimoja cha kuamsha ni kupitia fasting. Fasting, unapofast basi unalimbikiza energy yote ambayo ingetumika kusaga kile chakula kwenda kwa haya mabomba na kuyafungua. Unapokula kile chakula kuna breakdown ambayo inaitwa chemical energy, lakini usipokula ile energy ingetumika ku breakdown kile chakula inakuwa haitumiki tena, kwa hivyo inaenda kujihifadhi katika haya mabomba na kusaidia kufunguka. Ndio nakuta baadhi ya watu wengi, iwe manabii, wachungaji, mashehe, wanakuwa wana nguvu na wanajua kuamsha nguvu zao, lakini wengi huwa hawaweki wazi mtu akiamsha zile nguvu anastahili kufanya nini. Ndio nakuta walokole wengi wanafunga, pengine kama Jumamosi, Jumapili wanafunga, wanaenda kanisani vizuri, wana nguvu za kukemea mapepo. Kumbuka pepo ama tuseme pepo mchafu ama mashetani ni nafsi za watu ambao wako katika 4D ambao pengine maisha yao hayakuwa vizuri vile, kwa hivyo wanakuja. Sasa yeye anapata tu nguvu ya kuamsha mapepo, ya kutoa mapepo, kukemea mapepo na kuwapeleka mbali. Ila through fasting na kuamsha nguvu za ndani yako, basi una nguvu kubwa sana ya kufanya kitu kimoja. Unapofungua mabomba nishati na kuallow energy ianze kupita kutoka kile kitako cha chini ambapo pale tunapata root chakra, ipande hadi crown chakra. Unapofika crown chakra tunasema pale umefika kiwango cha kuwa Mungu mwenyewe, kwa sababu ni kiwango cha upendo, ni kiwango cha kuona kila mtu yupo sawa, ni kiwango cha kuwa haujudge, unaishi kwa amani na upendo kwa wote. Na ndio maana wote unaoongelea walio katika vitabu vilivyoandikwa, iwe kwenye Biblia, iwe vitabu vya Quran, kama kina Prophet Muhammad, kina Yesu, maisha yote ambayo umesoma ni watu ambao waliweza kufikia nishati za juu zaidi, ni watu walioweza kufungua hadi crown chakra, ndio mpaka leo wanasimuliwa. Je, uko tayari kufungua nguvu zako? Je, uko tayari kufunga? Kwa sababu kufunga sio mateso. Kufunga ni sala, kufunga ni dua ambayo inakufanya wewe uanze kuamsha nguvu zako, uweze kujisaidia wewe mwenyewe, kwa sababu kupitia kufunga na kuamsha nguvu iliyolala ambayo imejiviringa, unaiamsha, unataka iamke, kupitia kuifungua ina uwezo wa kutibu magonjwa, ina uwezo wa kushika na kuipitisha hiyo energy kwa vitu vingine vya karibu na wewe. Unaweza tu shika kitu na ukaona kitu kiko sawa. Unaweza communicate na mtu pengine kuwa na maradhi kupitia tu neno, kwa sababu unapofunga ile nguvu inakuwa active, inaacha kulala, inaanza kufanya kazi. Inapoanza kufanya kazi, basi kupitia macho yako, kupitia mikono yako, kupitia mdomo wako, unakuwa uko tayari kufanya chochote, unakuwa uko tayari kupitisha yote. Kwa hivyo kitu cha kwanza unapofunga, eka nia, kwa sababu kufunga bila kuweka nia basi inakuwa ni kama tu uko na nyumba umejaza stima ama umeweka stima, lakini kitu unachoweza kuitumia tu ni kuchaji simu yako. Kumbuka kuna vingi vya kutumia ndani ya ile nyumba. Unaweza fanya biashara zako mbalimbali. Kwa hivyo anza kujaza ama anza kufungua zile nishati ziweze kusaidia. Unapofanya hivyo, eka nia yako. Tumia mafusho yako ya nyota. Sijui nani aliwaambia kuwa mtu hajifukizi mafusho ya nyota ni dhambi. Sijui hiyo maana watu wengi wanakuja, dada Pauni uzie kitu fulani. Mimi niliambiwa sijui kitu fulani nini. Hapana, mafusho ya nyota ni ya kukuwezesha wewe. Kuna baadhi ya miti, kama mtu amesoma kuhusu herbs and nature, atakwambia kuna baadhi ya miti ni dawa wala si uchawi kama mlivyolimbikiziwa kwenye akili ama ile system ikaambia kuwa vitu fulani ni uchawi. Hapana. Kuna baadhi ya miti unapoitumia basi inakuwezesha kufikia kiwango fulani unachokitaka. Paka pale mafuta yako iwe yangekewa mafuta ya mvuto, ama pengine unatumia hyssop kufanya cleansing, halafu fanya nia zako, uje uniambie kama hutapata majibu, uje uniambie kama utakuwa jinsi ulivyo. Kwa hakika kufunga ni sala tosha, kufunga ni maombi tosha ya kuinua vilivyolala. Kitu chingine cha pili ambayo inaweza kukusaidia katika kuamsha nguvu zako ni through meditation, na hiyo utakuja kusoma baadaye. Ila cha muhimu, unapofunga jua nguvu ya kufunga. Usifunge tumbo na kulala njaa na kushinda njaa, mwisho wa siku hakuna chochote. Kuwa mtu wa upendo, pitisha upendo, pitisha amani kwa kila mtu. Ishi kwa upendo, fanya cleansing zako, tumia mafusho kwa nyota, vaa vito vyako wakati unafanya hizi sala za kufunga. Na kila mtu ni sharti afunge, hasa kama unajua siku yako nzuri. Kufunga si mateso, kufunga ni kuamsha zile nguvu zilizolala ndani yako.